Mwandishi, mimi naitwa Advocate Alatanga Daliko Nyagawa, ni mwalimu wa chuo cha Amani hapa Njombe, lakini pia ni mkazi wa Njombe. Naomba nitoe taarifa kwamba kufuatia majina yaliyoandikwa katika mitaa mbalimbali ya hapa Njombe, kwamba majina haya yameandikwa kishikaji mno, ni majina ambayo hayaportray hali halisi ya Njombe. Kuna baadhi ya majina katika mitaa iliyopo Njombe ni majina ambayo yameandikwa tu kwa sababu mtu aliambiwa taja jina, alipotoka usingizini akataja jina hilo. Jambo hilo inaelekea ni jambo ambalo sisi wana Njombe linatuletea matatizo makubwa, yanaletea matatizo ya msongo wa mawazo. Mimi binafsi sitamani kuwa na majina, kwa mfano Uzunguni, majina Alabama, majina Vegas. Mtaa wenye kilomita zaidi ya 2 unatoa jina la Vegas. Hakuna neno Vegas duniani. Hata Marekani neno Vegas halipo. Kule Marekani kuna Las Vegas, lakini Njombe inatokea jina la mtaa maarufu inaitwa Vegas. Ni kitu kwamba mtu aliuliza swala akajibu tu kizembe kizembe tu, akaamua kutoa hiyo mitaa. Mtaa kwa mfano wa kwenda Njombe Sekondari, badala ya kuweka jina lenye heshima ya taasisi ya Njombe Sekondari, unaona mtaa unaandikwa maktaba. Ile maktaba iliyopo mtaa wa Njosi ni maktaba ambayo imewekwa kwa muda, kwa sababu maktaba yenyewe ambayo ipo hapa Njombe iko maeneo ya NBC, lakini mtaa umeandikwa maktaba. Kwa hiyo hii ni mitaa. Angalia pale Lutilage, mtaa maarufu duniani wa mzee Mwanyi, alianzisha club pale miaka ya nyuma na eneo likaitwa Lutilage. Leo unafuta jina la Lutilage unaweka jina la Simalenga. Yes, Simalenga alikuwa ni mtu, lakini sio kwa umaarufu wa kuwekwa kibao chake pale. Angeweza kuwekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo hili ni baadhi ya mitaa ambayo tunaona kama wana Njombe hakukuwa na tija ya kuandika majina haya. Sasa twende kwenye postcode. Vijana baada ya kuajiriwa kuanza kuandika namba hizi za mitaa kwenye nyumba za watu, wanaandika katika kiwango cha chini, unafikiri mtoto darasa la kwanza au darasa la sifuri. Yaani wanaandika, anachukua tu spray kwenye nyumba yako, kwenye rangi nzuri, nyumba imepaka vizuri rangi, inakuja rangi nyekundu, nafikiri Freemason anakucholea hilo maandishi. Angalia anavyoandika namba, kwa mfano 8. Namba 8 inaandikwa kingine kadogo, kingine kubwa. Angalia namba 5, angalia namba 7, angalia namba 1. Namba 1 na namba 7 kuna tofauti. Kwa uwezo wa kufanya mambo ya kistaarabu katika uandikaji wa namba katika nyumba za watu, sasa tumeendelekea kwenye uhovyo. Kwa sababu huwezi ukaandika namba kwenye nyumba ya mtu aliyepaka rangi nzuri ya nyumba kwa vile unavyoweza. Hili jambo mimi nasema wana Njombe hatuwezi kubaliana namna hiyo. Kwa sababu shule ya msingi kuanzia chekechea wanajifunza stadi za kazi, namna ya kuandika namba vizuri ionekane namba iliyoandikwa vizuri. Kwa nini Njombe wameruhusu vijana wamechukua maspray, si marangi wamechukua wapi, bila kujali nyumba yako mimi na rangi nyeupe, mtu anakuja na rangi nyekundu as if kila mwana Njombe ni mwana Simba, au likirangi fulani jeusi. Yaani mpaka unashangaa. Hatuko makini katika zoezi hili la postcode na anwani za makazi, tuko hovyo kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani hili zoezi tungeweza kufanya vizuri sana. Dhamira hili zoezi ni nzuri sana, ni nzuri sana, lakini utekelezaji wa hili zoezi tunafanya mambo ya hovyo hovyo, na mambo ya hovyo hovyo hayakubaliki katika jamii. Nadhani hilo, ndugu mwandishi, tunaomba tulishike vizuri. Kwa mitaa ambayo yamepachikwa kishikaji, majina waulizwe wenyeji wa maeneo hayo ili majina sahihi yawepo. Lakini waandishi wa namba kwenye nyumba za watu, nyumba za watu ziandikwe namba zenye heshima. Huwezi kuja na spray yako kwenye nyumba yangu unaanza kuchora tu. 8 inakushinda kuandika, 6 inakushinda, 7 inakushinda, 1 inakushinda. Tuombe wasanii wa Njombe wasaidie kufundisha vijana wanaochora hizi nyumba za watu, wachore kistaarabu basi. Namba ikikaa vizuri kwenye nyumba itakuwa ni pambo. Ikikaa vibaya kwenye nyumba ya mtu namba ni uchafu kama uchafu mwingine.
Nawashukuru sana ndugu zangu watazamaji.